Kama wewe ni shabiki mzuri sana wa muziki, haswa muziki wa nje, basi utakuwa unafahamu sakata ambalo analipitia msanii Chris Brown sasa hivi, ambapo investigations mbalimbali zinafanyika kwa ajili ya kuchunguza maisha yake tangia utoto wake mpaka sasa hivi kwa madai ya unyanyasaji wa kijinsia. Sasa investigations zote zinafanyika na Oktoba hii ndiyo ambapo investigations zote zitawekwa wazi. Na sasa inafahamika kwamba Chris Brown ana tamasha pale South Africa tarehe ngapi hiyo? 14 Disemba 2024. Lakini sasa watu wa South Africa design kama hawajaipokea hii poa, kwa sababu wa South Africa hawamtaki Chris Brown kisa unyanyasaji wa kijinsia. Sasa story iko hivi: kikundi cha utetezi wa wanawake Women Change Afrika Kusini kimeanzisha kampeni ya kutaka kusitisha kwa tamasha lijalo la msanii Chris Brown nchini humo Disemba tarehe 14, 2024 kwa madai ya kuwa ana historia mbaya ya unyanyasaji wa kijinsia, huku wakitaja hukumu yake kutokana na shambulio alilofanya kwa mpenzi wake 2009 Rihanna au Bad Girl, si ndivyo? Sasa tamasha hilo linaenda sambamba na siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia nchini Afrika Kusini. Sasa ombi la kupiga marufuku show ya Brown limekusanya zaidi ya sahihi 20,000 huku mawakili wakitaka idara ya masuala ya ndani ya nchi kumfutilia mbali visa vyake. Sasa wakati mashabiki wengi wakiwemo wanawake wakisubiri kwa hamu show ya Chris Brown, wanaharakati wanasisitiza kuwa kumruhusu kutumbuiza kunadhoofisha mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake, si ndivyo? Sasa tiketi za show hiyo zilimalizika ndani ya masaa 2 tu toka zianze kuuzwa Oktoba 3, 2024. Hii imekaaje Chris Brown? Watu watakupokeaje? Kwa sababu una show yako, wewe ni msanii mkubwa na unakubalika kichizi, lakini kwa haya madai unyanyasaji ambayo mpaka sasa hivi uko chini ya investigation, wanakuchunguza kwamba yana ukweli ndani yake, kwa sababu tangu tukio la shambulio alilompiga Rihanna 2009 kipindi hiko akiwa kama mpenzi wake, tangu hapo mpaka sasa hivi madai mbalimbali ya unyanyasaji kwa wanawake yanayomhusisha Chris Brown yamekuwa ni mengi, mpaka investigation sasa inabidi zifanyike. Sasa hicho ni kikundi cha utetezi wa wanawake Woman Change ambao wanataka changes na hawataki kuruhusu mtu kama huyo aperform kwenye tamasha kama hilo, kwa sababu wanasema itadhoofisha mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake. Sasa hii imekaje? Unaweza kushusha comment kwamba hii imekaje. Wewe unahisi tuhuma ambazo yuko nazo sasa hivi Chris Brown akiperform hii ni sahihi au atulie kwanza upepo uishi? Na anaweza akatulia, watu wakasema like mbona akatulia, kumbe kile kitu kweli ni kweli. Kwa hiyo wewe unahisi uko side ipi? Uko side ya kikundi cha utetezi wa wanawake Woman Change kwamba asiperform kwa sababu ya hizo tuhuma, au unahisi ya perform? Uko upande wa Woman Change, uko upande wa Chris Brown? Dondosha comment kwenye kurasa zetu za kijamii, utakometisha kinoma noma. Subscribe, share, comment. Hapa hapa ndo mastori yote yanakuja ndani na nje ya nchi. Mpaka baadaye, umetisha.